Crazy Rocket now available on PMBet.
Bwana, mambo vipi kaka?
Mambo matamu kabisa, la kama sukari.
Uko shwari? Eh?
Ala, alhamdulillah.
Unajisikiaje na ushindi ulioupata?
Kama sukari najisikia vizuri kwenye pichi hii. Kupata matokeo sio mchezo, labda Ngogwe kwa sababu mtu na ndugu yake, lakini timu nyingine labda Ngogwe kwa sababu mtu na ndugu yake, ndio maana alimtoa hapa mwenye rangi ya nyanya chungu, ndio maana alimtoa hapa akawaumiza mashabiki wake.
Ngogwe? Ngogwe nani sasa huyo?
Unajua Singida imegawanyika sasa hivi, imegawanyika kwa sababu mechi kubwa wanatamani kuiona Yanga icheze hapa ili waje uwanjani, lakini wao waliwatoa hapa kuwapeleka Zanzibar. Kwa sababu gani hujui, lakini wamewapeleka kule kuirejesha ile mechi iwe laini. Hii pichi shamba la mpunga hili, ukiwa unacheza hapa ucheze kiume. Wachezaji wako kama professional hapa hawakupi matokeo, unaweza ukashangaa ukachezea tatu. Ndio maana mechi za mikoani zinakuwa ngumu sana kwa sababu ya pichi kama hii. Unaiona imeinama mabonde kidogo, ukipiga mpira kukubali ni ngumu, unaweza ukakubali lakini wakati mwingine ukakataa. Ina maana hapa ukija kiukweli kabisa, Singida wana timu nzuri, hamna anayoficha, hamna, huwezi kukataa kwamba hana timu nzuri, ana timu nzuri. Ndio maana hata kwenye msimamo unamuona analeta ushindani kwenda kumfikia Azamu, kumpita Yanga kila anapopata. Hivyo leo ndo tumejitahidi kuwarudishia nyuma Yanga na Azam. Lakini alikuwa akicheza kama hivi akipata matokeo yeye anakwenda pale juu kwa Simba na kwa Yanga. Lakini kwa haya matokeo basi tumewarudishia nyuma mtu wao, umeona.
Sawa sawa.
Lakini ni timu nzuri na sisi tumekuja kutaka pointi tatu na tutachukua kila uwanja, tumechukua alhamdulillah, tunashukuru Mungu.
Mzaramo, ushindi wa mlioupata leo wa alama 3 unawapa faida gani kwenu?
Faida kubwa kwa sababu kwanza tunafunga mwaka vizuri. Matokeo haya ndo tunaenda kufunga mwaka mzuri vizuri kabisa, kila mwanazima tunafunga mwaka tukiwa tuko kileleni. Yaani mwaka unabadilika, Simba anaongoza ligi. Umeona? Kwa hiyo hii ni jambo la furaha kwa wanasimba wote, ni furaha na tumekubaliana kila mechi fainali. Kwa hiyo kama kila mechi fainali, kila mechi lazima tupate pointi tatu. Unajua wametukadiria sana hata kwa maapa, hata kwa hii waliwekea 90% kwamba sisi tunakwama, aidha tuna draw au tunafungwa. Tena wanakaa wanakupimia kabisa ulivyocheza na JKT ilikuwa toba ilahi. Wanakupimia ulivyocheza na nani, timu haiko sawa.
Kwani unaona mlikuwa toba ilai kweli?
Wanasahau na JKT.
Kwani unaona ilikuwa toba ilai kweli?
Sisi ukikaa ukiangalia kwenye mechi zetu hata za kimataifa karibuni tatu, nikikwambia Nankana Magharibi na AS Vita Magharibi, ile jioni bado dakika 2-3, na Mashujaa jioni. Kwa hiyo hatushangai Simba kushinda mwishoni, kwa sababu sie kutwa tunakutafuta mpaka utoe, utatoa utoi. Sasa ile wao hawaitaki, lakini ndio unatoa. Leo tumewaonyesha kwamba sisi kule tunaweza, tunafungaga tu kule. Leo tunafunga mapema, tukawafunga mapema tukatulia. Tumepata penalty pale, refa kafinya na wala hatulalamiki.
Na wala mzungumzi.
Hakuna shida na wala hatuzungumzi. Huu ndio ukubwa wa Simba huu. Tunakwenda tuna nani, kwa sababu yote kwa yote kupata ile mlungu shibidu wa kunaika ya pasi wa pasi ende kunai. Haya, Mungu anageuka bwana.
Hiyo hatari hiyo. Hiyo hatari hiyo.
Wa juu sasa anashuka chini, wa chini anapanda juu. Kama kuna mtu alikuwa juu pale kapata matokeo, basi anatakiwa kushuka pale juu kuja chini, alafu Simba anakaa juu.
Unatumaje salamu sasa ikiwa bado mnaendelea kushikilia msimamo wa ligi kwenye nafasi ya kwanza?
Tunawaambia tu wakae kwa kutulia. Watili wandu mlungu pakatali. Ogopa watu, Mungu yuko mbali. Watu ogope hivyo hivyo na tutafanya makubwa.
Si neno ukamala lakini
Tuna wachezaji wazuri. Leo umemwona goalkeeper Kamara, mambo aliyoyafanya. Ule ndio ubora. Sasa watu wanaokaa sijui aishi. Aishi ni goalkeeper wetu, ni goalkeeper mzuri kabisa. Lakini kwa makosa aliyoyafanya nyuma anastahili kutusubiri kwanza acheze yule ambaye nani.
Wameishikilia, anasema mbuzi wa kafara tu walitolewa.
Sasa sisi nao tumekuwa na sie nao tumekuwa vipofu au tumekuwa na makengeza, hatuoni pale makosa pale makosa pale makosa, hatuoni, viongozi hawaoni.
Majeruhi kaingia.
Jamani, haiwezekani. Ubaya ubwela, sisi tumesalitiwa sana hapo nyuma. Kwa hiyo ndio maana unaona leo Kennedy kataka kurusha ngumi au chungu.
Mchezaji wenu wa zamani huyo.
Kataka kurusha ngumi.
Kijana wenu kabisa huyo.
Kijana wa Singida yule kwetu alikuja kufanya kazi.
Si alipita lakini.
Kwa hiyo akawa anafanya kazi Simba, lakini akawa anafanya kazi na Singida.
Sawa.
Alikuwa anafanya zote mbili. Anafanya Simba na ndio maana alipokuja Anafanya Simba, anafanya na Singida.
Wakati yupo Simba hapo. Anafanya Singida.
Sasa hivi kasharudi huku, amempa ukapteni. Kwa hiyo alikuwa anatumika kule, anatumika huku. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, alhamdulillah, tutakutana mechi nyingine.
Shukrani sana.